Nikamwambia bwana, hakuna miujiza yoyote anayofanya, ni mafuta ambayo wanatumia, mafuta ambayo hata sisi Waislamu tunaweza kuyatengeneza. Nikaelekeza, nenda kwenye duka la dawa za asili, mwambie akupe mafuta aina 14 ya miliminzi 50 yale, tia katika sufuria linaloingia lita 1.5, tia na mnyonyo nusu lita, tia halmiti gramu 1, tia haltiti kikopo kimoja, kisha yachemshe kwa dakika 10. Pua Sheikh Saidi, somea Tukurusiu 21, Falaq 21, Nasi 21, Alhamdu 21, Ikhlasu 21, kisha yapulizia mara 21. Hayo ndio mafuta yanayofanya kazi. Hayo ukimnyoshea mtu venye mashetani atadondoka. Hata usitaje, sema tu jina la Shafi atadondoka, wala usitaje jina la mtu yoyote. Sema tu kwa jina la Shafi atadondoka chini, ukimpiga hapa atainuka. Mahala popote panapouma mtu akikuchua tu hivi unapona. Ukitaka kuwa maji ya upako ndo utachukua kifuniko kimoja, utatia katika maji lita 1.5, utatikisa, utakunywa robo kikombe asubuhi na jioni, maradhi yote yatafanyaje? Hakuna miujiza yoyote Sheikh Said, ni yani ujinga ujinga tu, kitu ambacho cha Waislamu. Mi baada ya kuona lile nikatoka nikamtafuta mchungu mmoja anaitwa Abubakar analima. Nikamwambia nyinyi mlikuwa mnartadisha watu mnanyoshea mikono, nini mnatokea? Wakasema hakuna chochote Sheikh Shafi zaidi ya mafuta. Nikamkatalia sana, nikamwambia muongo. Sasa Sheikh Said, wakati tunafanya muhadhara tukayatengeneza, ikafika kipande cha kusomea. Nikamwambia kanisani anasomea nani? Wakaniambia walimu wa madrasa dumu 15,000.
Kwa sababu lazima yasomewe kabla hajatumika. Na anasomea nani kanisani?
Wakasema basi wakati tunafanya yale, akaja mtoto wa kiume Sheikh Said akasema kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Akamwambia nenda kapake. Alipoenda kupaka, alivyorudi analia siku tatu, anasema bora nisingepaka. Kwa nini? Anayeniingilia ni babangu mzazi. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kutafuta mali kwa njia ya ushirikina. Mtu anaambiwa muingilie mwanao wa kiume kwa njia za ushirikina. Sasa Sheikh Said yule bwana akafanikiwa mimi kunitengenezea, ambayo nikamwambia bwana, kutokana na hali ilivyo, kama hawa jamaa wamekimbilia huku saizi, basi inshallah na mimi naomba unitengenezee ili mradi tukayafanyie kazi. Basi alinitengenezea Sheikh Said. Haya, umeona? Haya, hapa niwaonyeshe Waislamu. Jina wao wanaita upako, sisi tunaita panguso. Wao wanaita sisi tunaita Kama wao wanapaka, sisi tunafanya.
upako, panguso.
Sasa haya Sheikh Said mimi ninayo kwa ajili, lakini mtu nimempa fursa na nimefundisha kwa sababu nataka watu wakatengeneza. Sasa nimempa fursa kwa yule ambaye ataona hawezi kutengeneza. Sisi hapo ambayo yetu tumeandaa, lakini yana gharama ya shilingi 10,000 kutokana na maandalizi tuliyoyafanya. Vijana wameyasomea, wameandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu anayetaka atatafuta, atapata. Sio lazima kuchukua kwetu. Nimetoa fursa kwamba ukafanyeje. Na haya mimi nayatengeneza kwa sababu ya kwenda nayo huko vijijini. Na mimi nataka nikawaonyeshe Waislamu namna wale wanavyofanya. Na mimi nitayapaka kabisa na nitanyosha mkono hivi. Yaani wataona live kabisa yanayofanyika. Wala sio miujiza. Wametutime, sasa tumekubali, wanatubutua sasa.